Fahamu kama Tanzania tuna zaidi ya makabila 120 mpaka 130. Lakini je, unafahamu kama makabila haya yamegawanyika katika makundi manne tu peke yake? Sasa ngoja tukujuze kidogo. Makabila haya 120 mpaka 130 yamegawanyika katika makundi manne pekee, na kundi la kwanza ni kundi la Wabantu. Kundi hili ni kubwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika Magharibi. Hili ni kundi linalowachukua Wasukuma, Waha, Wanyamwezi, Wamakonde na makabila mengi yanayoingia katika kundi hilo, na lugha wanayoitumia ni lugha ya Kibantu. Makabila haya hushughulika zaidi na masuala ya kilimo. Nadhani unawafahamu vizuri sana hawa, si wageni masikioni pako. Kundi la pili ni kundi la Wanilotic ama Wanailoti kama wengi ambavyo wamekuwa wakilitamka. Ni kundi linalopatikana katika ukanda wa mto Nile. Kundi hili linawachukua Wamasai, Wajaluo na Wasambaa kidogo ambao huingia pia katika kundi la Wabantu. Wao hushughulika zaidi na ufugaji, na hiyo ndio shughuli yao adhimu ili kuhakikisha maisha yanaendelea kusonga. Unatamani kufahamu makundi mengine mawili ni yapi?
Kundi lingine ni Wakushi. Kundi hili linapatikana katika nchi ya Ethiopia, Somalia, lakini pia kaskazini mwa Tanzania. Kundi hili linajumuisha makabila kama Wairaki, Alagwa na Burunge, wakiwa wanafanya shughuli za kilimo na ufugaji kwa ajili ya kujipatia riziki katika maisha ya kila siku. Na kundi la mwisho ni kundi la Khoisan. Kundi hili linahusisha watu ambao wanalowea ukanda wa Ziwa Nyasa, na kundi hili linahusisha makabila kama Wahadzabe na Wasandawe. Lakini kundi hili lina sifa moja kuu ambalo ni sauti zao za click. Lakini watu hawa huishi kwa shughuli za uwindaji na ukusanyaji, yaani maisha yao mengi ni ya msituni, wanawinda wanyama kama chakula, lakini na ukusanyaji wa vyakula kama mizizi na matunda. Haya ni makundi ambayo yanapatikana katika ukanda wa Afrika, hasa nchini Tanzania, lakini ulimwenguni kote kuna makundi mengi, mfano wa Kurdish, wa Irish, wa Hispanic, lakini na wazawa wa Amerika na makundi mengine mengi. Kwa leo tuweke nukta hapo, tutakutana tena siku nyingine, na hii ni Tubonge Kishikaji ya Kicora Media.